Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Iliyofungwa tukuta vitu vimeshaharibika, nyama zimeharibika, tulitupa.
Kibiashara, kipindi hiki kinatajwa kuwa kigumu kutokana na kuibuka kwa ugonjwa hatari wa korona, ambapo wafanyabiashara pia wanalalamikia zoezi la kufungiwa milango ya biashara kwa kigezo cha kuchelewesha kulipa tozo za ushuru na kodi.
Wanafunga tu ofisi kabla ya kutoa taarifa yote kwamba inatakiwa mkalipie hiki na hiki, hapana. Sasa ni bora mtu akupe taarifa kwamba bwana, inatakiwa kesho au tarehe fulani ufike ofisini kwetu, kuna tatizo moja mbili tatu. Sio mtu anakuja anafunga tu ofisi na kuna mali mbichi humu ndani.
Wafanyabiashara wanasema ni wajibu wao kulipa kodi, lakini changamoto inayowakumba ni baadhi ya watumishi wanaoendesha zoezi hilo la kuchagiza ulipaji wa ushuru wa huduma kudaiwa kutumia lugha zisizo na staha.
Leseni ipo, watu wanakuja wanakwambia kuhusu mambo ya service levy. Bora hiyo wakwambie nenda kalipie kwa sababu nani ipo, wenyewe wanafunga tu moja kwa moja. Au, kuna dada mmoja huyu anakuwa ndio mwanasheria wa pale, anakuja anakuconvince tunafunga ofisi, tunafunga ofisi, leta sijui nini. Yaani kwa kweli tunanyanyasika, hatuna uhuru.
Zilitolewa lugha chafu sana kwa wafanyabiashara, yani kwa wale, kwa maana kile kikosi kazi ambacho halmashauri walikituma hakikufanya kazi kwa weledi, kwa maana ya kwamba kujenga mazingira mazuri kati ya wafanyabiashara na halmashauri. Sana sana wajikita tu kukusanya ushuru na kutoa lugha za vitisho na kuwafungia watu maduka, na kuna wengine walifungiwa maduka yao huku tayari wakiwa wamesha misplace labda baadhi ya document, na walieleza kwamba jamani, mimi nimeshalipa lakini document nime misplace, nisubiri hata dakika kadhaa. Kuna wengine walishindwa kusubiriwa.
Aidha, wafanyabiashara wanasema hata baada ya kulipa tozo na kodi wanazodaiwa, kumekuwa na changamoto ya kuto kufunguliwa milango yao ya biashara.
Tumeenda kulipia hiyo service levy, tumekutana na dada mwenyewe sasa muda wa kufunguliwa. Anakuambia hivi mpaka wafike watu 20 au 5 au 15 ndio naenda kuwafungulia, sasa kwenda kumfungulia mtu mmoja. Sasa sio inatuhusu nini? Kwa sababu kila mmoja inabidi alipie kwenye duka lake aje afunguliwe. Kwa hiyo kama wengine hao hawana pesa ya kuja kulipia, mimi nimepata, na mimi niwasubiri mpaka kesho.
Himidi Njovu, mkurugenzi wa manispaa ya Iringa, anakiri madhaifu katika zoezi hilo.
Tuhuma ni kweli tumezisikia na wananchi walilalamika kuhusiana na hiyo, na tuliwahi kukutana na viongozi wa vyama vya wafanyabiashara. Kikubwa ambacho tuliwaambia kwamba halmashauri iliamua kukagua utendaji wa makusanyo yetu katika eneo la mapato, la leseni za biashara na service levy.
Ally Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa, katika kikao cha baraza la madiwani wa manispaa ya Iringa, kikao kilichoketi kupitia taarifa za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali katika zoezi la ufungaji wa milango ya maduka, Hapi anasema.
Mtu mwingine anafika hata elimu apewe, anaambiwa funga, toka, piga kufuli, hapa kazi tu. Catherine huyu na hicho kikosi chake anachokiongoza ndicho anayofanya.
Hata hivyo, Hapi anasema kamwe serikali haipendezwi na watumishi wanaowanyanyasa wananchi.
Wafanyabiashara wa Iringa ni waungwana. Wapeni muda, wapeni elimu, waelimisheni. Lakini sasa wenzako hawa mkurugenzi ndio wanazunguka kule, wanasema hapa kazi tu. Mtaisoma namba. Sisi serikali hatujawatuma kufanya jambo hili. Serikali ya Dr. Magufuli imeshaweka msimamo juu ya namna ya kukusanya kodi.
Tumekubaliana na maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuacha kutumia mgambo, tutoe elimu na tumpe nafasi yule ambaye tumemkuta na makosa kwa ajili ya kufanya jukumu hilo. Hilo ndio tunalofanya.
Na support na napongeza kauli ya mkuu wa mkoa, ameona na ameona uhalisia na amekemea. Hiyo ndio sifa ya kiongozi.